Ona hapa kwa kweli tumechoshwa na masuala ya kudanganywa na mheshimiwa. Kama kweli ipo demokrasia ambayo kwa kweli tuko huru kwenye chama chetu cha CCM, tulikuwa tunapendekeza kwa kweli huyu mgombea jina la pili ambalo limekatwa na kamati kuu ya mkoa lirudi hapa ili liingie kwenye mapambano ili tupime. Mwaka huu tumeamua tufanye mabadiliko, tuweke ushindani, lakini sisi kinachotusikitisha zaidi ni kwamba huyu mheshimiwa amefanya figisu huko na kutafuta jina la Ninde likatwe. Huyu Ninde ndio kijana ambaye tulikuwa tunamtarajia, ametufanyia mambo mengi sekondari yetu hapa Merenia. Kijana Ninde alikuwa ni mtendaji tu wa kawaida, lakini alisimamia kwa kipindi kifupi sekondari yetu mpaka sasa hivi leo hii inang'ara, unaona. Lakini kijana Ninde ametupambania akiwa bado mtendaji wa kijiji, ametupambania mambo mengi, mengi kwa ujasiri. Tuna imani kabisa kwamba kijana huyu tukimpata kwenye kata hii mabadiliko yatakuja. Kwa hakika kama wazee tunasikitika sana. Kama kijana kweli ni mshindani, ni mpambanaji, basi angeliacha hili jina la Ninde likarudi hapa katani, tukawapigania wote wawili. Tufanyie vitu kama hivi, wanataka waturudishe kwenye utumwa. CCM iliyo huru, kwa nini sisikie kilio chetu sisi? Jina la Ninde lirudi.
Jina la Ninde lirudi, bila jina la Ninde kurudi hatupigi kula kata nzima ya Milepa. Kama nataka amani itawale, jina la Ninde lirudi. Kama jina lisiporudi uchaguzi hakuna. Jina lirudi. Kwa nini wamekata hamu ya mwisho? Wamekata palipotuma maombi, wamekata hamu ya mwisho kwa ajili ya nini? Watupe sababu za msingi 100 kukata jina letu.
Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu mchakato uliofanyika kwenye jimbo letu la Kwela sijaafiki vizuri, kwa sababu majina yalienda matano na mtu mwenye sifa na uwezo wa kupambana na mgombea aliyokuwa anatetea kiti chake alikuwa ni Ninde peke yake. Wale watu wengine waliowekwa ni kwa ajili ya kupunguza jina la Ninde. Sasa sisi wanakata wa Milepa tunayo haki na maamuzi ya kusema kwamba majina yote kama yalikuwa yamependekezwa, kwa sababu tumeona kikao sekretari kuu ya chama ilikuwa ikitoa majina yote, alisema hakuna jina ambalo litaweza kukatwa hata moja, na tukaamini majina yote yanarudi kuja kupigiwa kula. Mama amesema kwamba tumchague kiongozi aliye bora kwa pamoja na katibu mkuu wa chama ambao ni Dr. Emmanuel Nchimbi, kwamba tunaenda kupendekeza majina ya watu ambao, na hatukati jina la mtu alivyoeleza, tunataka sifa ya mtu anayepambana na ana nguvu kwa watu. Sasa jina la Ninde ni jina ambalo linapendekezwa na kata ya Milepa, na vile vile jina hilo linapendwa na watu wengi kwa sababu kiongozi miaka 15 tumeshamuona maendeleo yake. Tunataka kubadilisha mabadiliko tumesema nayo.
Wasiporudisha jina la Ninde tunaenda upinzani, waambie. Tunachotaka jina, wahakikishe jina la Ninde linarudi hapa kata ya Milepa.
Tunahitaji kiongozi tunayetaka kumchagua sisi, sio wa kuchaguliwa na watu, kwa sababu tumechoka kunyanyaswa. Rudi jina la Ninde tunalihitaji lirudi, aje ashindwe kwenye kula.
Leo asubuhi majira saa 2 hadi saa 3 nilipokea maandamano kutoka maeneo mbalimbali katika vijiji vya kata ya Milepa. Na mimi kama kiongozi wa chama lazimika niwapokee na niwahoji shida yao ni nini. Katika maelezo yao walieleza kwamba kuna jina ambalo halipo ambalo ni Bwana January Joseph Ninde, pamoja na kuheshimu matakwa ya chama, uteuzi wa chama, lakini waliona kwamba ni kama amemwacha mgombea pekee apite bila kupingwa. Na lengo la Chama cha Mapinduzi ni watu washindane, ila atakayepatikana kwa haki ndiye awe kiongozi wa kweli. Ushauri wangu kama kiongozi, chama kingeangalia demokrasia kwa upana zaidi. Mimi nadhani kama ushauri kama kiongozi wa ngazi ya kati na ishauri kiongozi wa ngazi ya juu wangerejesha jina hilo ili mshindani wa kweli apatikane kwa njia ya kura.
Asante.